Mheshimiwa Katibu, Waheshimiwa viongozi ngazi ya kata na waheshimiwa viongozi ngazi ya matawi, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa wananchi mliohudhuria kikao hiki, salamu alaikum. Nianze nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kutupa fursa hii kukusanyika hapa. Hii pumzi yake ndiyo mali yake. Kwa hiyo nianze na fursa nyingine niseme kwamba nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Muhsin Hassan Muhsin. Muhsin Hassan Muhsin. Naishi kwenye kata hii ya Kegeani, kijiji cha Kegeani, kitongoji cha Kegeani. Niseme tu kwa kifupi kwa sababu dakika nyingi chache, elimu yangu nilionayo. Shule ya msingi nimesoma shule ya Chemchem, kata ya Migurani. Sekondari nimesoma Kibasila, nikaendelea kumalizia shule moja inaitwa Alfaruku Islamic Seminari, nikamaliza level ya kidato cha 4, nikajiunga na form 5, nikasoma mwaka mmoja. Bahati nzuri au mbaya, nikapata ushawishi wa kwenda kusoma masuala ya utalii Arusha kwa dhamira ya kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nikaenda kusoma masuala ya utalii. Niliporudi nikaamua baada ya familia kuona kwamba hapana, tunatakiwa turudi tuje tukae na wazee kwa mazingira ambayo familia yangu ilivyokuwa. Nikarudi Mafia, nikafanya kazi kwenye makampuni ya utalii ikiwa kama tour guide au kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni mkalimani. Nilifanya kazi takriban miaka 7 kwenye kampuni ambayo kwa wakati ule ilikuwa inaitwa Mafia Island Sea Point. Baadaye nikatoka nikaenda kufanya kazi Butiama, maana ikiwa kama tour guide vile vile. Baadaye nikaacha nafasi hiyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii, ndugu zangu waheshimiwa wajumbe, naomba ridhaa zenu. Sio mjinga kama mnavyofikiria. Haya mapambano sikuanza Kegeani, nimeanza sehemu nyingine. Namshukuru Mungu nimepata uzoefu wa kutosha, na hapa ni waahidi ndugu zangu wazee, mimi similiki kampuni, niseme ukweli wa Mungu, wala sina gari, ila Mwenyezi Mungu kanijalia moyo, na moyo wangu nataka nisimame kwenye kata nihakikishe hakuna dhuluma inakuja kutendeka kwenye kata yangu, hakuna maonevu atakuja kutembea kwenye kata yangu, haki itatendeka kwenye kata yangu, mtatembea kifua mbele, hakuna kunyanyaswa mtu. Nitahakikisha swala la maendeleo ndio mbiu ya kauli yangu mimi. Niaminini mama zangu, naamini mnapitia kwenye mazingira tofauti. Mimi na huruma sana kwenu. Nafahamu kwamba kina mama wapo walima mwani, wapo wa jamaa zangu wavuvi, mama zetu wanalima mwani, wanahangaika kwenye chumvi, wanahangaika kwenye jua, mwisho wa siku wanakaa na mwani majumbani, wanafikia kuutoa hapa kuupeleka Bwejuu, Jibondo. Hii ni si jambo zuri. Niwaahidi nitashirikiana na viongozi watakaoingia kufanya chachu ya kilimo hiko, uvuvi, mambo ya wajasiriamali pamoja na elimu mashuleni. Nikisema elimu mashuleni, leo wazazi wana kadhia kubwa sana, wanachangishwa vyakula hali ya kuwa tupo kwenye ardhi ya uwekezaji. Hili jambo linaniuma roho sana. Haiwezekani kwenye utawala wangu kama mtanipitisha, na wahakikishia shahidi Mungu na mtume, na kama alivyopia marehemu Buji, na mimi pia mtasema labda maburushi tuna kawaida ya kuwapia, lakini niwahakikishieni hatochangia mzazi chakula. Nitajua mimi wapi nitakwenda kutafuta wahisani wa kuweza kulisha watoto wetu, kutafuta mashine fotokopi kutupa kwenye shule zetu, tupunguze gharama za wazazi kutoa mitihani na kuchangishwa. Hii ni nawaahidi waheshimiwa. Kuweni na amani kabisa kabisa, msio na wasiwasi kama mimi. Asije mtu akawaambia huyu jamaa aseme mimi kama nitaingia halmashauri pale, mbona patachimbika, watachimbika, kwa sababu sitaki dhuluma itendeke, kwa sababu mimi mwenyewe ni muhanga wa matatizo, ni muhanga ambao yamenisukuma mimi kufikia kuchukua fomu na kugombea. Mimi naishi hapo nyuma tu kama mita 200 au 300 hapo au 150 ndio nyumba yangu ilipo. Na miaka toka 2019 nahangaika na umeme. Hakuna huduma ya umeme. Kwa imani akafika mpaka kwa mzazi wangu, bwana namdai Muhsini, kaambia tunajua utapata cha meme. Yaani nilikurupishwa kwamba umeme utakuja kesho.
Mpaka leo. Niwahakikishie ndugu zangu, waheshimiwa wajumbe, tutapambana kwenye umeme, tutapambana kwenye afya, tutapambana kwa kila jambo linalotusibu. Lakini pia nafahamu ndani ya kata yetu tuna watoto walemavu wapo ndani ya majumba yetu. Kuzaa mlemavu sio makosa. Tunataka tutumie fursa hii pia watoto wale au familia zile zijihisi bado zina umuhimu katika jamii, sio kama zilikosea au Mungu amewaonea. Nitahakikisha kuwa na orodha ya familia zote zilizokuwa walemavu, walizokuwa na walemavu ili kuratibu mazingira ya kutengeneza msaada dhidi yao. Lakini sio wao tu, tuna wazazi ambao wana umri mrefu ambao hawajiwezi, tutatengeneza mfumo mzuri sana. Lakini tuna watoto leo wapo sekondari. Juzi mimi nimekaa kwenye kikao cha sekondari, watoto wanatakiwa walipiwe. Jamani, muda huu ni mdogo sana, nitamani kufunguka kuwapa utamu, lakini heri inshallah, nisivuruge. Asanteni sana. Asante shangazi yangu au mwenyekiti wangu wa kitongoji kwa swali zuri, lakini nikujibu kwa kifupi sana mama yangu. Nafikiri mtoto wako akiwa kama mwenyekiti wa kijiji alitangaza hadharani hakuna kujitolea, na hiki kitu kila mmoja alisikia. Kwa labda nikujibu hivyo, nilitembea kwenye mgongo wa mwanae ambaye tunamheshimu kama mwenyekiti. Asante sana.
Maswali. Maswali.
Chonde chonde chonde, kama nilivyorudia, sina gari, sina kampuni, ila moyo Mungu kanipa moyo wa ujasiri kuwasimamia. Na waomba mnipe ridhaa niwakilishe chama chetu, lakini tambueni wajumbe, tambueni wajumbe, ni mna dhima kubwa leo. Dhima mliopewa ni dhima ya Mungu, kwa sababu
Omba kula, omba kula, omba kula, omba kula.
sawa jamani, kwa heshima taadhima na waomba kura, kwa sababu nahimizwa niombe kura, na hii ni moja ya kuweka hamasa kwenu kwamba mnipe kura. Kwa hiyo naomba mnipe kura za wingi, tuwakilishe chama chetu, tulete maendeleo katika kata yetu, tuondoe unyanyapaaji na kuifanya kata yetu iwe kata bora kimaendeleo, isiwe miongoni mwa kata zenye kudharaulika. Nataka nisimame kwa haki na waheshimiwa wajumbe na wananchi wote na wana CCM wote, mtembee kifua mbele. Asanteni sana waheshimiwa.